Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, ni matumaini yangu hamjambo na mpo katika hali ya afya njema. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutupa neema mbalimbali. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, ni mkurugenzi wa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association ya Zanzibar, na nikiwa mbele yenu ndugu zangu wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na kila kona ya dunia ambao mtaipata taarifa hii, ningependa kutoa taarifa ya mtoto Saidi Ali ambaye anasumbuliwa na kansa. Mtakumbuka watazamaji kuwa ni takriban mwezi mmoja uliopita tulikuleteni video ya mtoto Saidi Ali akiwa katika hali mbaya sana kama mlivyoona, na wengi waliweza kuguswa na hali ile. Tukiwa katika jitihada za kumpeleka katika matibabu Dar es Salaam, tuliombwa na Waziri wa Afya Zanzibar tumpeleke mtoto Mnazi Mmoja. Tukaenda Mnazi Mmoja, tukamkabidhi mtoto pale Mnazi Mmoja, akakaa kwa wiki nzima pale Mnazi Mmoja huku akifanyiwa vipimo. Na baada ya wiki, siku ya Jumapili, mtoto Saidi Ali yeye na shangazi wakasafirishwa na Wizara ya Afya kuelekea Moshi, hospitali ya KCMC. Lakini siku ile ile mtoto alisafiri usiku, taasisi yenu ya Al Fatah ikamsafirisha Baba Saidi na mfanyakazi wetu mmoja Twalibu Hashim watangulie Moshi kwa ajili ya kupokea mtoto pamoja na shangazi. Lengo la Wizara ya Afya kumpeleka mtoto Saidi Moshi ilikuwa ni kukutana na madaktari kutoka nchi za nje ambao walikuwa na ziara ya kikazi katika hospitali ya KCMC Moshi. Kwa hiyo Wizara ya Afya ikaona itumie fursa ile ili mtoto akutane na wale wataalamu kutoka Ulaya, huenda atapatiwa tiba. Na baada ya mtoto kusafiri, pia na mimi nilikwenda kuongeza nguvu, nikakaa Moshi kwa muda wa wiki moja, kipindi kile ambacho madaktari kutoka Ulaya walikuwa pale hospitali. La kusikitisha, madaktari wale wamefanya kazi kwa muda wa siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa, madaktari wakaondoka, Jumamosi wengine wakaondoka, na daktari aliyetoka naye Zanzibar pia akarudi Zanzibar. Tukabakia sisi pale viongozi wa Al Fatah na familia. Kwa wiki moja ikawa imeshakatika, mtoto hakupata matibabu. Sasa kama taasisi na familia tukawa tunaenda mbio sasa kutafuta madaktari pale watuambie kulikoni, kuna nini. Lakini tukawa tunaambiwa kesho atafanyiwa operation, usimpe chakula. Hatumpi mtoto chakula, siku inapita. Atafanyiwa kesho kutwa, tunakaa, siku inapita. Leo ni siku ya 24, mtoto Saidi Ali yuko hospitali ya KCMC Moshi, hajapata matibabu mpaka leo. Jana siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 3, tulipewa matumaini sana kuwa mtoto atafanyiwa operation, na tayari taasisi tumeshalipa pesa za kufanyiwa mtoto operation siku ya Alhamisi. Lakini jana pia ambayo tulikuwa tupo katika dua kumwombea mtoto hakuweza kufanya operation. Baada ya kufuatilia tukaambia kuna mgonjwa alikuja pale yuko hali mbaya, ikabidi yeye afanyiwe upasuaji, Saidi awekwe kando. Kwa taarifa ambayo tumepewa, huenda atafanyiwa tena operation siku ya Jumatatu. Watanzania wengi sana, ndugu zetu mbalimbali wamekuwa wakipiga simu katika jumuiya yao ya Al Fatah, mbona kimya, mtoto vipi, anaendeleaje, yuko wapi?
Tukaona kwa sababu ni siku 24 mtoto yuko pale Moshi hospitali, ukijumuisha na siku 8 ambazo mtoto amekaa hospitali ya Mnazi Mmoja, siku 32, kwa kweli ni siku nyingi. Na kama mnavyojua taasisi yenu ya Al Fatah hatufanyi kazi yoyote ambayo haina mrejesho, haina ripoti. Tumekuwa tukishindwa kutoa ripoti kwa sababu ya matumaini, atafanyiwa kesho, tunasubiri afanyiwe ili tuseme. Lakini tumeona hakuna budi tukwambieni kuwa mtoto wetu bado hajafanyiwa operation. Tunaomba ushirikiano wenu wa Tanzania ili mtoto apate tiba. Lakini tunaomba dua zenu na maombi, muombeni huyu mtoto. Familia ipo katika hali ngumu sana. Lengo tumeenda pale kuwafuata wataalamu wale wazungu, wameondoka, mtoto hakupata matibabu. Kwa hiyo tunaomba pia, tunachukua fursa hii, huenda viongozi wa hospitali ya Moshi hawajui historia ya mtoto Saidi, hawajui hisia za Watanzania kwa mtoto Saidi. Basi tuombe pia madaktari wa KCMC walipe nafasi jambo hili, waweze kumhudumikia mtoto, na Watanzania wengi wanataka kujua kuhusu huyu mtoto. Licha ya jitihada zao, lakini katika hili sasa siku zimekuwa nyingi, tunawaomba pia waongeze jitihada. Kama swala hili haliwezekani kwa hapa nyumbani, tutafute njia, tushirikiane, tumpeleke mtoto sehemu nyingine. Na wako watu walijitokeza, walikuwa tayari hata kumpeleka huyu mtoto nje ya nchi ili tunusuru maisha ya mtoto huyu. Nikwambieni tu watazamaji, Al Fatah bado tupo katika kumsimamia mtoto kwa kila kitu. Tunaendelea kumhudumikia mtoto na tunatoa shukrani za dhati kwenu nyinyi kwa kuweza kuhakikisha mtoto wetu anaendelea kuishi. Yoyote mwenye kusaidia nafsi moja kuishi, basi ni sawa sawa na kuisha watu wa ulimwengu mzima. Nikushukuruni sana, na fursa kwa yoyote anataka kuja kumuona mtoto yupo hospitali, na tunakuombeni mwenye uwezo wa kusaidia katika hili basi aweke mkono wake, aweke maombi yake ili mtoto huyu afanyiwe upasuaji huo. Tunakutakieni kila la kheri na tunakuombeni msimsahau mtoto Saidi katika maombi. Na sisi kama Al Fatah kila tunakokwenda tunainua mikono na kuwaomba watu waendelee kumwombea mtoto wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuendelee kuwa pamoja.
يا رحمن يا رحيم، نسألك يا الله العلي العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا ويشفي سعيد بن علي ويشفي جميع المسلمين.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.